Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Karibu sana kwa mafundisho haya na kwa neno lake Mungu. Maana ya kupanda mbegu kwa Biblia, jinsi Yesu mwenyewe alisema kupitia neno lake. Mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Na shamba ni mioyo yetu. Mioyo yetu. Hii mioyo yetu ndiyo shamba. Na anayepanda ni Mungu. Wakati Mungu anatuma watumishi wake, wanaakilisha Mungu, ni Mungu. Wakati watumishi wa Mungu wanahubiri kupitia Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, huyo ni Mungu anapanda mbegu katika shamba ambalo ni moyo wa mwanadamu, moyo wako, moyo wangu. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo mbegu. Mbegu. Mbegu sio pesa. Mbegu ni neno la Mungu. Yesu mwenyewe alisema katika neno lake, akasema kwamba mbegu ni neno la Mungu. Akasema zingine zilianguka njiani, zingine zilianguka kwenye mwiba, zingine zilianguka kwenye mwamba, zingine ndege wakakula. Yesu mwenyewe alisema ni mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu, sio pesa. Sio pesa. Kwa hivyo, na Yesu mwenyewe alisema ya kwamba hubirini mkisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huu ni ujumbe Yesu alipatia wanafunzi wake. Akawaambia hubirini hivi, semeni hivi, hubirini hivi, semeni hivi, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo mbegu ni neno la Mungu. Mbegu sio pesa. Na tamaa ya pesa iko na mshahara wake. Biashara ya pesa iko na mshahara wake. Kitu ya muhimu ni kujali moyo wa mwanadamu. Kujali moyo wa mwanadamu. Yesu mwenyewe alisema, nimewapatia bure, toeni bure. Aliwatuma wanafunzi wake wawili wawili, na akawaambia, nimewapatia bure, toeni bure. Kwa hivyo kipawa cha Mungu hakiuzwi, hakiuzwi. Eh? Kumbuka Gehazi wakati alijaribu kuchukua ile mali ya Naamani, ukoma ulimrudia Gehazi. Eh? Na ukamrudia na nyumba yake. Na mtumishi wa Mungu Elisha wakati alikuwa anamuuliza, na akamwambia kwamba mahali ulikuwa hata roho yangu ilikuwa huko. Na akamwambia ya kwamba huu ndio wakati wako wa kupokea hizi vitu. Huu ndio wakati wako wa kupokea hizi vitu. Na akamwambia kwamba ukoma wa Naamani utakushika. Na ukoma wa Naamani ulimshika yeye na nyumba yake. Na yule alikuwa anaongea na Elisha hakukuwa Elisha, alikuwa ni roho wake Mungu. Na alikuwa ni Mungu mwenyewe, mdosi mwenyewe, ambaye ni bosi mwenyewe, mwenye hizi huduma na mwenye hizi vipawa. Alikuwa analifuatilia neno lake, neno lake ili alitimize. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo mbegu inayoanguka katika shamba ambazo ni mioyo yetu, moyo wangu, moyo wako, moyo wa mtu ambaye anasikiliza neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu ambaye umesikia. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.